Tutegemee Yanga kupata matokeo.
Ya matokeo tegemee.
Kwa nini mnaitwa wala miogo?
Sio kama tunaitwa na miogo, hilo ni neno ambayo akatumia ni rahisi kwa ghadhabu zake. Katuamua sikutita na miogo, lakini da mimi kiukweli sijalizika nalo.
Kwa nini kuridhika nalo? Kwa sababu aliyezungumza ni rais wa klabu ya Young Africans.
Sawa, ndio kazungumza hivyo, yani kikubwa au yani yule katukosea. Kasema atatuomba radhi. Ila hatujajua lini kwamba atakaa kwenye nani, kwenye media kuongea kutuomba radhi. Yule akajua mwenyewe kakosea. Ya.
Na alikiri kwamba yeye hakumaanisha hivyo.
Asa kamaanisha nini?
Alikuwa amezungumza tu kwa upana zaidi, lakini watu wamenukuu vile ambavyo yeye alivyozungumza.
Ndio maana kwambia kila siku, yani kitu kila siku ni hasira, hasara.
Hasira sana.
Ya.
Au huenda labda alizungumza hii kauli baada ya kupata matokeo.
Baada ya kuona matokeo mabovu kwake na mashabiki wangu walimjia juu, na akaona yani kama pressure fulani hivi. Kwa hiyo sikujua kama sijui niseme nianze kusema.
Kwa hiyo wewe umeridhishwa na hii kauli ya rais?
Mimi sijazishwa nayo.
Unamwambia nini sasa rais Engineer Hersi?
Yule ni mtu mkubwa. Sawa, na kiongozi mkubwa. Kwa sababu mwenyewe kashajitambua akasema atatuomba radhi. Ndio ipo hivyo yani. Kwa hiyo mimi naomba tu mashabiki wa Yanga wenzangu wamsamehe kiongozi wetu Katereza.
Wamsamee au tumsamee
Tumsamehe Katereza.
kwa kauli aliyoizungumza?
Ya.
Lakini hii kauli haiathiri labda hivi kuonekana labda mashabiki wa Yanga ni kama vile wamedharaulishwa, kwa sababu nyie ndo wa kwanza kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kujaza
Ikitokea mechi pale kimataifa na isiokuwa mechi ya kimataifa, nyie ndio watu wa kwanza. Hawa hawa wala miogo ndio wanaoenda kujaza uwanja pale Benjamin William Mkapa.
ndio maana mjomba ni kama vipi yule rais wetu Katereza.
Ameteleza.
Ya. Kwa hiyo amesema atatoka mwenyewe kwenye media, atasimama, atatuomba sisi radhi.
Lakini hakutoka, ila alikuwa kwenye media official ya Young Africans. Ndio akazungumza hayo yote.
Hajasema kwamba ataongelea lini hilo swala kwamba sisi kutuomba sisi msamaha. Sasa tunajua kwamba lini kwamba atatokea mwenyewe kuongea kutuombea sisi msamaha. Sisi ndio tunafanya sherehe, tunamweka pale. Bila tu sisi atakaa yule.
Yanga.
Ya. Yanga sisi ndio tunafanya sisi mashabiki kumweka yule bwana hapa mpaka leo awe rais. Ni sisi. Sisi tukishagaili atakaa pale.
Kuna tetesi zinazosemekana chini ya kapeti kwamba mchezo huu wa Jumatano ndio mchezo wa mwisho wa kocha Nasreddine Nabi. Akifungwa harudi tena Tanzania, anabaki pale pale katika nchi yao ya Tunisia.
Da, kwa mimi kama mimi ukizungumzia kwa Nabi, mimi watakuwa tu wanamuonea. Sioni kosa lake Nabi lipo wapi.
Haipati matokeo kimataifa.
Sasa wewe mtu mjomba unapangiwa kikosi wewe unafanyaje? Yaani kocha kama kocha pale anakaa tu kama yeye tu, yaani kile kikosi wanapanga viongozi. Bwana nenda na hichi hichi hivi hivi fanya hivi fanya hivi. Yaani hapa yeye kama sio kama mfumo wake yeye kocha kama kocha.
Kwa hiyo nataka niambie kikosi cha Young Africans Nasreddine Nabi hapana kikosi yeye.
Kwa mechi ya juzi hapa Taifa, kile hajapanga Nabi. Pale viongozi kama viongozi ndo alisimama pale kupanga ile kikosi.
Yaani viongozi ndio walio tuweka kikosi, bwana nenda na kikosi hiki.
Ya. Mimi na imani na hilo.
Kwa nini sio kocha?
Kwa sababu kocha yani kama sasa hivi kama Nabi pale, kila Nabi kila kitu anachokifanya kwao ni kibaya. Yaani kama kushaingia dosari kwa Nabi, yani kama doa fulani. Sijajua kwa nini, ila Nabi ni bado kocha mzuri sana.
Na inavyosemekana kocha msaidizi na kocha mkuu maelewano hakuna.
Ya, nini kazi na Nabi.
Cedric Kaze pamoja na Nasreddine Nabi.
Ya, kaze lesi na kocha mkubwa. Kwa hiyo hapa ni kama kitu kama viongozi wangu kitu cha kufanya. Wamtoe bwana Kaze, wamlete kocha mwingine.
Awe kocha msaidizi.
Msaidizi ya.
Kwa hiyo Kaze aondoke, habaki Nasreddine Nabi pale ili amtafute kocha mwingine msaidizi.
Ya, abaki Nabi. Amchukue hata kibongo hapa hapa nyumbani akae naye pale. Ila hasa kufuata mfumo wa Simba, si ndio kaida yetu ndipo hivyo.
Mnaofuata mfumo wa Simba sasa.
Sisi tulikuwa na kina Mwambusi. Kocha alikuwa Hansi. Mwambusi akamsaidiza akaja Mkwasa. Au Simba alikuwa na nani?
Simba Matola.
Baada ya Matola kocha yule Mkenya yule, si Mkenya yule Mwingereza si wa Simba huyo, wa Simba Mwingereza alikuwa na nani yule Patrick sio Diambo sio wapi yule msaidizi wao.
Wa Simba wa wapi? Kipindi kocha iko nani? Yupo yule Asveni,
Yule aliokaenda Gor Mahia yule kocha alitoka Simba kaenda Gor Mahia si ndo 7 si.
unamzungumzia Patrick Aussems. Kocha msaidizi wake sina hakika alikuwa nani, lakini sio Matola.
So Matola.
Kwani Matola amekuja msimu gani?
Sikumbuki. Sikumbuki hadi msimu gani Matola.
Lakini naona kama alivyokuja Matola baada ya kutoka yule nani yule kocha alikuwa Dodoma Jiji.
Masudi Juma aliyekuwa Dodoma Jiji.
Masudi Juma ya. Ya aliyekuwa Dodoma Jiji.
Ndio baada ya kutoka Masudi Juma ndo akarudi Selemani Matola.
Matola akaja pale.
Ndio akawa msaidizi.
Ya.
Kuna kikosi ambacho kitakachoenda kucheza mchezo wa Club Africain. Unaiona nafasi ya Nondo Bakari Mwamnyeto?
Mwamnyeto kama Mwamnyeto ame nafasi yake pale bado sioni.
Kwa nini kama wewe ndio ungekuwa kocha, kwa nini umeweka benchi Mwamnyeto?
Sisi kama sisi kwa nyuma hatuna tatizo. Ila mimi kama mimi sehemu ambayo kama kwa kule nyuma ni kwa Kibwana Shomari. Kwa mechi kama ya kesho kutwa Kibwana sisi hatumuhitaji. Hatuna game plan kwa sababu sisi tunaenda kuzuia. Sisi tunahitaji kwa
Kibwana Shomari haumtaki. Nani? Lomalisa?
Lomalisa ya. Lomalisa paka kakae namba 3, Lomalisa anajua kushambulia. Sawa ndio mzito sana kuja kukaba, lakini Lomalisa pale anafaa kwa mechi ya kesho kutwa.
Lakini wanasema Lomalisa ni mzito.
Sawa ndio nimekiri kwa Lomalisa ni mzito, ila kwanza kwa game ya kesho kutwa Kibwana hatufai. Kibwana ni anakaba tu, sio kwamba kupusha mashambulizi, hapana.
Lakini wale jamaa ni warefu. Wale jamaa ni warefu.
Leo ni warefu. Sasa kwa nani Lomalisa mfupi?
Kwa mfano Lomalisa yuko ubavu wa kushoto, namba 2 kule anasimama Juma Shabani.
Juma Shabani.
Namba 4 na namba 5 Jobu hapa na Bangala.
Bangala.
6 pale.
Aucho.
6 Aucho ubavu wa kulia
Morocco.
Jesus Moloko.
Ya.
Na ubavu wa kushoto huku
Wa kushoto namba 11 Faridi.
Faridi Musa.
Ya.
Ukienda pale namba 8
Namba 8 kwa mimi waweke Shoa Boy.
au Mkesho Boy.
Ya, Shoa Boy.
Kwa hiyo kipindi hiko Aziz Ki Faisal yuko nje ama?
Sasa Aziz Ki namba 10.
Kwa hiyo Aziz Ki anacheza behind striker na Mayele.
Ya na Mayele.
Kwa hiyo hiki ndio kikosi chako ambacho kitakachoenda kumfunga Club Africain.
Iko mjomba yake kikosi kwa hawatoki klabu African. Hawatoki kabisa mjomba.
Golikipa nani huko? Diarra au Twalib?
Diarra.
Diarra.
Ya.
Kwa hiyo mchezo huo Morrison yuko benchi, Tuisila Kisinda yuko benchi.
Hizo sabu mjomba.
Hizo sabu.
Ya. Sasa ukiangalia kama game ya juzi tumeenda na Morocco, nani Kisinda na Morrison. Haya katoka bwana Kisinda kaingia nani? Yaani tulikuwa hata mtu akusafanya ile hesabu maana anaweza kusema kaenda kufanya kuleta chachu ya mashambulizi hakuna. Ndio maana kwamba kile kikosi Nabi alipangiwa. Kwa hiyo sisi hapo ya
Kikosi Nabi alipangiwa. Kwa kikosi hiki ambacho Nabi akipata nafasi ya kukusikiliza au kukuona, inabidi aondoke na huu mfumo wako sasa.
ondoke na mfumo wangu mimi.
Umesema 6 na 8 hapa anacheza Aucho, juu yake anacheza Shwaboy.
Sure boy. Ya, Sure boy.
Wanakufa ngapi hapa?
Mbili tu mjomba.
2.
Mbili tu.
Sio kazi rahisi lakini.
Sawa, sio kazi rahisi lakini ndio hivyo, mbili zinapatikana.
Lakini siku zote mpira unadunda.
Ndio mpira unadunda na mpira unatembea.
Lakini soko ni matope.
Ya, ila ni moja kwa moja Yanga anashinda mbili.
Hebu tutabirie pale katika kumradhi. Tutabirie kidogo katika mchezo huu wa Club Africain dhidi ya Young African. Goli la kwanza au magoli haya atafunga nani na nani?
Goli la kwanza kwa upande wa Yanga au goli la kwanza unazungumzia kwamba
Kwa upande wa Yanga.
goli la kwanza sisi tunashinda sisi Yanga.
Au hizi mbili nyinyi ndio mnayefungwa? Sasa mbona umeniambia goli la kwanza kwa upande wa nani?
Basi sasa goli la kwanza la Yanga anashinda Farid Musa.
Farid Musa tena. Ni kweli kwenye soka yoyote yule anashinda, lakini mashabiki wa Yanga wengi ukiwaambia goli la kwanza nani anashinda, kama sio Fiston Kalala Mayele basi atakuwa Faisal Salum Toto.
Mimi nakwambia hilo ni goli la kwanza anashinda Farid Musa.
Farid Musa ndio kamba ya kwanza ni anaitia.
Ya, Farid Musa. Ya.
Goli la pili
Fiston Mayele.
Fiston. Hapo mpira umemalizika.
Hapo ndo mpira utakuwa umeisha hapo yani.
Tunaona Yanga wale kwenye hatua makundi.
Ya.
Haya maneno yanayowabeza hawa mashabiki wa Simba kwamba nyie kazi yenu ni huku chini kwenye matope, huku ngazi ya kimataifa muachie Simba, sasa yatakuwa yanafutika.
Ndio waje kuona kandanda Jumatano. Kama sisi wa matopeni au wa wapi ndio tutakuja kutana Jumatano.
Hebu wape neno moja mashabiki wa Simba wanaoibeza klabu ya Yanga African kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Unawaambiaje?
Mimi ninachowaambia mimi kama mimi kwamba sisi ni Jumatano waje kuangalia mpira. Kwamba sisi ni moja kwa moja sisi tunasonga mbele.
Moja kwa moja, iwe jua kivyovyote vile, liwalo na liwe,
Tunasonga mbele. Iwe mvua. Kivyo vyote liwalo na liwe. Ya. Sisi Jumatano tunasonga mbele.
daima mbele.
Nyuma mwiko.
Hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kurudi nyuma.
Unamwambia nini shabiki wako wa Simba ambaye hivi sasa hapa mpo wote hapa mna share mawazo? Unamwambia nini? Neno moja.
Mimi nachomwambia kama mimi ndugu yangu wa mtani, yeye Jumatano aje kutushangilia kwamba sisi moja kwa moja tunasonga mbele, sio kurudi nyuma.
Kuna kauli afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally amesema kwamba klabu ya Yanga wao mechi zao.